Ushindi, lakini pia umeonyesha ukomavu mkubwa sana hasa kwenye uvumilivu wa mapanchi. Pengine hii inatokana na mazoezi ulivyojiandaa ama?
Hii inatokana na mazoezi magumu kama nilivyosema, nimekamiwa sana mazoezini kiasi ya kwamba nimetoka mpaka nimefika kilo 49, sio mchezo. Nakula vizuri, nalala kwa wakati, sijui umenielewa, lakini kilo imepungua ni kutokana na mazoezi mengi sana. Si umenielewa hivyo yani. Ya, mwalimu ananiumiza sana mazoezini. Jamaa huyu ananiletea habari zake za kijeshi, ananiletea mazoezini. Kwa hiyo hivyo yani. Sema ndio hivyo, yote kwa ajili ya kutengenezana na kuwa bora zaidi. Ya, hivyo. Easy.
Sema mashabiki zako, mpinzani wako alikuzidi kwenye nini?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza pambano salama, sina hata kipele wala kinundu sina. Nasemaga vinundu urembo damu meka pake, sina kinundu sina kipele. Meja mali kunoga danipiga ile game sina mipango mingi. Kwa sababu kama raundi ya kwanza mimi ndo nilozingua. Mimi mwenyewe naona kabisa raundi ya kwanza mimi nimefeli. Nilivoteleza nikadondoka, sio ngumi mpaka nakuja kulana na hesabu. Refa na hesabu, lakini kuja kuangalia ile sio kama akanipiga ngumi nimeteleza mimi mwenyewe. Mshanielewa, lakini kuja kuangalia ile raundi ya kwanza mpaka raundi ya tatu naogopa kuja kunifuata. Ushaona? Lakini game anacheza mipango si Morogoro. Ila ni sawa kutangulia kutembea kwa mengo nyumbani kusimulia kama nimekuja nishasimulia nitapiga nao picha za kumbukumbu imeisha.
Pengine ulikuwa unafahamu kwa unakuja kucheza ugenini, hukujipanga vya kutosha ili mradi maybe kuibuka na ushindi hata wa KO ili kufuta hii janja janja.
Hizi kauli za mabondia KO haipangwi. Yaani KO inakuja automatically wenyewe. Kwa hata mwenyewe alinidharau, yani kifupi niko namchezea ngumi. Azonipa babu wao si material. Kwa material siku nyingi ana chumvi ana ndima ni hivyo yani.
Tumeona.
Yeah.
Mzezele asiyekubali kushinda si mshindani. Mara baada ya kutangazwa ameshinda, namna ambavyo reaction yako ilionyesha ni dhahiri shahiri kwamba haujakubaliana na matokeo.
Mimi sijakubali. Na sio mimi, hata mashabiki zangu.
Why?
Maana kwa sababu mashabiki zangu Yesu ameona mchezo niliocheza. Mimi nimefeli raundi ya kwanza tu. Raundi zote Jamali Kunoga kama hajanipiga. Yaani hii game kama ndio unakaa kabisa hata sasa hivi unaliangalia. Hii game lingepigwa hata pacha.
Zikigota zingine mbili vipi?
Yaani hapo ni sio mbili, yaani hapo hata raundi 10 ubingwa baridi tunamwaga maji. Hata ubingwa tunacheza.
Shukran.
Magia ushindi feki. Ushindi feki.
Maneno hayo meneja mnayatupa.
Tunamtaka Fadhili Majiha. Fadhili Majiha mzembe tu, hana uwezo wa kucheza na sisi. Yaani kazi ni kazi. Kama ni jeshini, kama kuna watu wako jeshini wanafanya kazi, sisi tunafanya kazi mzee. Yaani haina kulala, tunalala lisali moja kwa siku. Yaani masaa 24 tunalala lisaa hilo limoja. Tunamtaka Fadhili Majiha mshamba tu. Tunamtaka Fadhili Majiha.
Ongea. Manake anasema jimu ya Kingston kwa Jamali Kunoga, ukimchokoza Nyapala gereza inakuwa dogo. Yaani Jamali Kunoga ni Nyapala kwenye ngumi. Wewe unapomchokoza ujue gereza dogo. Fadhili Majiha, mimi nakwambia huu mziki sasa hivi wewe ukwae tena uone kama itakavyokitokea. Unapigwa ngumi kidevu kinatoka vumbi mzee wa kazi.
Ule ni ushindi wa bure babu, sio ushindi wa hela.
Hatutaki tena. Wewe hata kesho njoo.
Ushindi wa bure ule.
Wewe weka kichwa, sitaweka mikono.
Yaani tuko tayari kufa kwa ajili yako.
Tunakupiga mpaka tunakuua. Na nyota zako one za mchongo hizo.
Mwalimu Kinditi, tutarudi hapa ikitokea hiyo fight imepigana na Jamali Kunoga amepoteza. Unamwamini kiasi gani mpaka unazungumza hayo maneno?
Nasema hivi Jamali Kunoga kama Nyapala. Yaani nataka nimpe unabii kwenye ngumi, sema imani inashindikana. Lakini ni Nyapala kwenye ngumi. Ukimchokoza Nyapala gereza nakuwa dogo. Fadhili Majiha ukimpiga Jamali Kunoga kuna kutu na beti yani si naweka si nafanyaje. Tunakupiga ngumi ya kidevu kinatoa vumbi. Alafu wewe sikiza wewe Fadhili Majiha. Safari nyingi za mbwa hazina mwaliko. Unakuja kupigwa na Jamali Kunoga. Imeisha hiyo.